Kwa wale wote ambao wanafuatilia movie, of course watakuwa wanafahamu kuna moja kati ya movie ambayo inatoka nchini Nigeria inaitwa Monica. Ilitoka mwezi wa 3. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza na ni moja kati ya movie ambayo nilikutana nayo kupitia TikTok, na kila mmoja akawa anaelezea the way ambavyo hii movie ni kali. Of course inaelezea mdada ambaye yeye alijitoa kwa ajili ya familia yake kuanzia yupo mdogo, yani anauza vyakula na mama yake ili kuweza kulinda familia yake. So baada ya kukutana nao pale TikTok, kuna mdada mmoja akawa anaielezea, then akasema kwa mtu ambaye anajua maisha, kwa mtu ambaye anatakiwa ajifunze maisha, inabidi hii hapa movie ya Monica aende akaitazame. Mimi nika take my time kwenda kuitazama na kuifuatilia. Yes, of course ni bonge moja la movie. Mpaka sasa hivi pale YouTube ina sehemu ya kwanza ina zaidi ya watazamaji milioni 17. So watazamaji ni wengi sana, na baada ya hapo of course ilivyokuwa inaisha ile sehemu ya kwanza ilikuwa inaelezea kama kuna namna kama sehemu ya pili itatokea. So rasmi bana, usiku wa kuamkia leo, nazungumza usiku wa kuamkia tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka huu 2025, hii hapa Monica sehemu ya pili imetoka, na baada ya kutoka of course ndio imeweza kuvunja rekodi kati ya movie ambazo na imani kwa movie za Afrika kwa hii hapa Monica bana, imekuwa ni hatari sana kwa sababu tu hii Monica ndani ya muda mchache imeweza kupokea watazamaji wengi sana, almost karibu kama dakika 30 tu, kama nusu saa tayari imeshapokea watazamaji zaidi ya 200,000. Mean that kuna watu walikuwa wanaisubiri kwa hamu. So hii ni moja kati ya movie ambayo inaelezea maisha, as I told you before, kwamba ni namna ambavyo huyu Monica tangu malezi yake ya utotoni alikuwa anaendelea kusapoti familia yake, alikuwa anapambana kwa ajili ya familia yake pamoja na mama yake, lakini baadaye akasahau kabisa kwamba bana, inabidi naye apambanie ndoto zake, kwa sababu Monica alikuwa anaishi kwenye familia ya baba yake, mama yake, mdogo wake wa kiume na mdogo wake wa kike. So baadaye mpaka Monica alipata mchumba ambaye ilikuwa inatakiwa yule mchumba amuoe, lakini akaja kugeukwa na mdogo wake. Mwisho wa siku mdogo wake ndo akaolewa na yule mchumba, ambaye yule mchumba alikuwa anaitwa Pascali. Sasa baada ya hapo Monica ilimuuma sana na ikamkata sana. Ni moja kati ya kitu ambacho kilimdisappoint, na of course familia kama familia haikusimama na Monica kusikiliza kile ambacho yeye Monica alikuwa anawaelezea kwamba huyu mwanaume ni mwanaume wangu ambaye alikuwa anatakiwa anioe, lakini of course baba ndo alikuwa na asilimia kadhaa ambazo alikuwa anasimama na Monica, lakini kwa upande wa mama alikuwa hamuelewi kabisa Monica, na majukumu yote ya familia ya Monica of course yalikuwa ni kwa ajili ya Monica tu, yani yeye Monica ndo inatakiwa asimamie majukumu ya familia yao, lakini kwa upande wa mambo mengine hatakiwi kujihusisha nayo. Sasa imeenda mpaka vile Monica of course alikuwa anajihusisha na mambo ya kushona shona nguo and stuff pale mtaani. Baada ya hapo sasa amefika ile sehemu ambayo ilikuwa anashona, anaenda tangu yuko mdogo, tangu ana almost kama miaka 13 alikuwa anaenda ile mazingira kwa ajili ya kushona shona. Yule mwenye lile eneo pale akawa amemwachia kwa sababu alipata sehemu nyingine ya kwenda kufanya kazi. Umeona? Sasa baada ya hapo Monica kuachiwa pale akapaendeleza, na sehemu ya kwanza ikawa imeishia pale kwamba yule mwenye lile eneo anamwambia Monica, nitakupeleka Canada, kwamba atakupeleka nchi za nje, uende ukafanye kazi, uende ukasome na vitu kama hivyo. Sasa baada ya hapo Monica akafurahi kupelekwa nchi za nje, lakini sehemu ya pili sasa hii hapa ambayo ndio inavunja rekodi zaidi, Monica sehemu ya pili of course yenyewe inaanza pale pale ambapo Monica alikuwa anaambiwa anapelekwa nchi za nje, yani kutoka Nigeria kwenda nchi za nje, lakini kumbe Monica alikuwa anaota, yuko na maisha yale yale. Kwa hiyo mwisho wa siku Monica ameenda katika hii sehemu ya pili, the ambavyo inaendelea kuelezea kwamba anaenda akapata sehemu ambayo ni ya madamu mmoja hivi, yeye anajihusisha na mambo ya designing, mambo ya mavazi na vitu kama hivyo. So akaenda akaendelea kuonyesha ujuzi wake, na mwisho wa siku Monica akawa amepelekwa Paris, Ufaransa kwa ajili ya kusoma kwenye scholarship ya mambo ya hizi stylist na vitu kama hivyo, sasa kuonesha si mavazi and stuff. So baada ya hapo Monica amekuja kurudi, ameshapata mchumba, maisha yake yameshakuwa mazuri, ameshapata tayari kampuni, kiwanda pia kidogo cha kutengeneza mavazi. So baada ya hapo huko kwenye upande wa familia, familia imesha kuwa ngumu kwa sababu kabla Monica hajaondoka baba yake alifariki na kila kitu Baba yake alikuwa anaumwa, si figo zilifeli, ikawa inabidi wafanye matibabu, kitaalamu wanaita dialysis, na pesa ilikuwa ni ndefu sana ya kufanya dialysis. So Monica alijipiga piga dialysis akaifanya almost karibu mara 5 ambayo ilikuwa inatakiwa ifanyike pale ambapo yeye alielekezwa katika hospitali ile ambapo baba yake na Monica alikuwa amelazwa. Lakini baba yake na Monica alifariki. Mdogo wake na Monica yule wa kiume tunafahamu pia alimbebesha mimba mtaani mtoto wa kike, na ikabidi aje aishi naye pale nyumbani, ingawa yule binti alikuwa ni kamdomo sana, umeelewa. Sasa baada ya hapo kuna namna, kuna sitofahamu zilitokea, Monica akawa amempiga kibao yule binti ambaye ni mke wa mdogo wake yule wa kiume, umeona. Sasa baada ya hapo na yule mdogo wake na yeye, unajua mapenzi yanauma, akawa amemrudishia Monica, na Monica kuja kwenye purukushani na nini, ikawa imetokea vile. Lakini baadaye sasa mdogo wake na Monica alikuja kupigana tena na huyo ambao ndo mwanamke wake mwenye mimba. Pigana pigana pale, akawa amedondoka kumpeleka hospitali, mimba ikawa kuna namna kama imevujia ndani, kuna damu zimevujia ndani, so ikabidi afanyiwe operation ili yule mtoto atolewe. Baada ya kufanyiwa operation, mtoto wa kike akatoka. So siku moja hospitali ni moja ambapo amelazwa baba yake na Monica, ndo hiyo hiyo hospitali ambayo huyo mtoto wa kike ameweza kufanya operation pale na kutoka mtoto, kuzaliwa mtoto. Sasa wakati wanafurahi mtoto amezaliwa, lakini huku baba yake na Monica alikuwa amefariki. So plani zote za mazishi, pesa za mazishi, familia tena ya Monica, mama wa Monica pamoja na mdogo wake wa kike. That time pia tukumbuke mdogo wake wa kike of course hakuwepo, alikuwa bado yupo nchi za nje huko na yule boyfriend wake ambaye alikuwa anaitwa Pascal, ambaye alikuwa ni before alikuwa ni boyfriend wa Monica. Unaona, sasa baada ya hapo wote baba amefariki, wote familia nzima ikamtupia mzigo Monica. Lakini Monica akakumbuka maneno ya mwisho baba yake ambayo alimwambia kwamba Monica, inatakiwa upambanie ndoto zako, inatakiwa uachane na hii familia, upambanie ndoto zako, chase your dream na vitu kama hivyo. Sasa baada ya hapo Monica kukumbuka kama inabidi kweli nipambanie ndoto zangu, na alivyotoka pale sasa straight forward mpaka kurudi sehemu zake ya kazi, akaona sasa mimi naachana na hii familia, ndo akarudi kwa yule madam na nini, wakamfanyia process za ile scholarship, akaenda Paris kwa ajili ya kusoma mambo ya fashion na vitu kama hivyo. Baadaye anakuja kurudi, anakuja kukuta familia yake imeshazorota, familia ni kama imeteketea, mazingira ya nyumbani ni machafu, yani vitu ni vurugu vurugu sana, na mdogo wake amesharudi, mdogo wake ameshakuwa mlevi, analewa tu. Mama naye alikuwa ameumia mguu of course, na yeye uzee umeshaenda. Mdogo wake yule wa kiume na yeye the same. Yani hali ni tete. Yule mdogo wake of course alikuwa na mke before na kitoto kimeshakuwa kinatembea, lakini kitoto kiko ovyo ovyo, yale mazingira pale nyumbani ni machafu. Yule mke wa yule mdogo wake na Monica wa kiume yule mke na yeye ameshakuwa ni mtu anatoka, mtu wa maklabu na vitu kama hivyo, na yeye akawa ametoka pale nyumbani kwa hasira. So familia ikawa imeharibika kabisa. Mwisho tunaona Monica anarudi nyumbani kwao, kuta familia ndo iko hivyo, lakini mwisho wa siku anaona this is my family, hii ni familia yangu, no way out, inabidi ni pambane na familia yangu kwa sababu tayari mchumba huyo wa Monica wa huu muda sasa yeye of course ameamua tu kumshauri pamoja na rafiki wa Monica ambaye rafiki huyo amekuwa tangu mtaani mpaka Monica amejipata. So kuna namna kama akawa amemshauri tu bana, hii ni familia yako, inabidi uikumbuke na uweze kuijali kwa sababu hakuna familia nyingine ambayo unaweza ukaijali tofauti na hii hapa. So wakawa wamemshauri na Monica akawa amerudi nyumbani, akawa ameomba msamaha na vitu kama hivyo, wote wakaombana misamaha pale. And rasmi kabisa tunashuhudia Monica anafunga ndoa na huyu mchumba wake. So ni moja kati ya movie ambayo ukicheki ni nzuri sana. Mimi nimeipenda, of course kuna jambo la kujifunza ukiachana hizo rekodi zote kwa bana kupokelewa vizuri and stuff, lakini huyu mdada anaitwa Uche Montana ambaye ndo amecheza kama Monica, ni mdada ambaye anacheza movie nzuri kutoka Nigeria pale. Ni mdada ambaye character ambazo zote anazitumia katika movie zake of course ziko vizuri kabisa. YouTube channel yake iko hapa YouTube, of course ina zaidi ya subscribers milioni 1.
Na movie zake zote zinagonga views kuanzia milioni 1 na kwenda, kama ambavyo nilikwambia hii Monica sehemu ya kwanza inasaidia watazamaji milioni 17, lakini hii hapa pia Monica sehemu ya pili na yenyewe imepokelewa kwa uzuri kabisa. Baadhi ya wahusika ambao wamehusika kwenye hii movie bana ni Monica ambaye jina lake anaitwa Uche Montana. Kuna huyu mama Monica ambaye jina lake anaitwa Blessing Onukwe. Unaona kuna Neto bana, yeye huyu jina lake kabisa ni Joseph Momodu. Lakini pia kuna Papa Monica au baba yake na Monica anaitwa Chris Biyibi. Lakini pia kuna Bobo ambaye ni mdogo wake wa kiume na Monica anaitwa Prince Buchi. Kuna Chika ambaye ni mdogo wake wa kike na Monica anaitwa Ekene Onochie. Unaona? Lakini pia kuna Sharon ambaye jina lake anaitwa Chidima Ugu. Lakini pia kuna baadhi ya wahusika wengine pia kuna Dorcas, kuna Wethi Ariana Tamba, kuna Elimosi Musa, kuna Catherine Nwakuba. Umeona? So wahusika ni wengi sana na sidhani kama anaweza nikawamaliza wote, lakini all in all bana, Uche Montana bana ni mmoja kati ya mwigizaji mkali sana kutoka pale Nigeria. Ukipata time, hem nenda kaicheki hii hapa Monica sehemu ya pili, au kama umeshaicheki tayari niachie comment yako hapo chini kwenye comment section. Bana, hii ni Mnazi TV, mimi naitwa Amoni himself. Leo nimejaribu kidogo tuje tuzungumzie hii movie kwa sababu sisi wote tunapenda movie, sisi sote tunapenda kuangalia vitu vilivyo bora, na kitu kama ni kizuri mimi na take my time kwa ajili ya kuja hapa kukusimulia what's popping. Share na mimi comment yako hapo chini kwenye comment section, na kutufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia unaweza kunifollow kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii, natumia Moni himself_tz au jamaa la Geita kwa herufi kubwa kubwa pale TikTok, unaweza ukanipata chapu.